Okay, karibu tena katika channel yetu, na pia napenda kukusisitiza usisahau kusubscribe. Na leo nitakuelezea katika ukurasa wetu wa mapenzi kitu ambacho nimepanga kukuletea. Leo katika ukurasa wetu wa mapenzi tutaangalia basi ugumu wa mapenzi unakuwa katika sehemu gani. Na watu wengi tunapokuwa kwenye mapenzi kuna aina fulani ya ugumu ambao unapatikana, ila wengi wanashindwa kuutambua na wengi wanashindwa kudili nao. Kitu cha kwanza ambacho kinasababisha uone mapenzi ni magumu ni kunyimwa uhuru wako. Kwa nini tunasema unanyimwa uhuru wako? Kwa sababu mnapokuwa kwenye mapenzi kila mtu huwa anakuwa na conditions zake na kila mtu anakuwa na aina yake jinsi ambavyo anaendesha mahusiano yake. Sasa watu wengi wanaona mapenzi magumu kulingana na wapenzi ambao wamewachagua kuwanyima uhuru wao. Na wakati mwingine unapokuwa kwenye mapenzi unatakiwa utumie busara, kwa sababu unapokuwa ni mtu ambaye unambana sana mpenzi wako, basi anakosa kuwa huru, na wakati mwingine anaweza kaona mapenzi ni magumu, mapenzi yako ni magumu sana kuliko kitu chochote. Mfano, utakuta baadhi ya wanawake kuna muda mtu anatamani kutembea peke yake bila kuwa na mpenzi wake, kwa sababu ndani ya maisha ya mahusiano pia kuna maisha binafsi ya mtu. Sasa mpenzi anaponyimwa uhuru wake hata wa kuamua baadhi ya vitu vyake mwenyewe, kwamba kila kitu lazima mwanaume aamue, au kila kitu lazima mwanamke aamue, au kila unachokifanya lazima mwanaume ajue, au kila unakokwenda lazima mwanamke ajue, huko tunasema ni kunyimwa uhuru. Na hiko ndio kitu cha kwanza ambacho kinawasababisha watu wengi basi waweze kuona kuwa mapenzi ni magumu. Lakini kuna wakati mwingine sana mtu ukiwa unamnyima uhuru wake inaweza ikaleta madhara kwenye mahusiano. Mahusiano yanakuwa ni yanakosa amsha amsha, kwa sababu mtu anaponyimwa uhuru wake hawezi kuwa na afya bora katika swala la mapenzi, anakuwa ni mtu ambaye anazorota. Kwa hivyo hiki ndio kitu cha kwanza ambacho kinawafanya watu waone kuwa mapenzi ni magumu. Lakini jambo jingine ambalo linawafanya wapenzi kuna nyakati waone kuwa mapenzi ni magumu, au iko kitu kikiwepo huwa kinaonyesha ugumu kwenye swala zima la mahusiano ama swala zima la mapenzi au hata ikiwa ndoa, ni kukosa muda wa kuwa na mpenzi wako. Sio watu wote ambao wako kwenye mapenzi wanapata muda wa kusherehekea na kufurahia mapenzi yao. Kuna baadhi ya watu wanaishi katika mazingira magumu sana, hasa kukosa muda na mpenzi wako. Ukitolea vitu vyote hivyo, lise labda mtu umemweka ndani, anakula, anafanya, lakini kama anakosa muda wa kuwa na wewe mpenzi wake, basi tunasema hapo kunakuwa na ugumu kwenye mapenzi. Kwa nini kukosa muda? Muda ambao unawakutanisha wapenzi ndio kitu pekee ambacho kinasababisha kujenga kuta mbovu za mapenzi, kujenga kitu bora kwenye mapenzi. Watu ambao mko kwenye mahusiano lakini hamuna muda wa kukaa chini na wapenzi wenu, hamuna muda wa kukaa chini kutafakari na wapenzi wenu, na mmekosea wapi, mfanye nini, muishi vipi, mweke kitu gani ambacho kitawasaidia kuwakwamua katika maisha yenu, basi lazima mapenzi yenu yawe na ugumu, na wakati mwingine yanaweza kuwa mapenzi ambayo hayawezi kufika mbali au hayawezi kufika sehemu yoyote. Sasa ili kumsababisha mpenzi ambaye uko naye aweze kuwa huru, aweze kuwa happy, mpatie muda wa kukaa naye. Kwa mfano, kuna baadhi ya watu wako kwenye ndoa lakini hawana muda wa kukaa mezani kula chakula pamoja na wanaume zao ama wanawake zao. Kuna aina fulani ya watu ambao wako kwenye mapenzi lakini hawana muda wa kutaniana pamoja. Na pia hapo hapo kuna kundi la hata wanandoa lakini hawana muda wa kuoga pamoja, hawana muda wa kucheza pamoja, kwa sababu muda wa kukaa pamoja na mpenzi wako ndio kitu pekee ambacho kitakusababisha kujua furaha ya mpenzi wako iko wapi, maumivu ya mpenzi wako yako wapi, kitu gani ambacho mpenzi wako anakipenda, au ukikaa na mpenzi wako kitu gani ambacho kinaweza kikaongezeka kwenye maisha yako. Mfano mzuri, kuna baadhi ya wapenzi wamefanikiwa kimaisha kwa sababu ya kupata muda mzuri wa kukaa na wapenzi wao. Wakati mwingine mpenzi wako anaweza kawa na maono makubwa katika swala la maisha yako pasipo wewe kujua. Sasa unawezaje kujua maono ambayo yako ndani yako ama kupewa ushauri wa kufika katika level fulani ya maisha? Ni kukaa karibu ama kukaa pamoja na mpenzi wako. Kwa hiyo ugumu wa mapenzi unakuja endapo tu pale mpenzi wako utamnyima muda, na hili liwe fundisho basi hata kwa wale watu ambao hawanaga muda hata wa kuwa karibu na wapenzi wao. Unakuta mwanamke ni wako, lakini mdogo wako anakuwa karibu na mke wako kuliko wewe. Mdogo wako anakuwa karibu na mume wako kuliko hata yeye mwenyewe. Kwa nini? Kisa hauna muda. Kwa hiyo hii inaweza kukuaffect kwa sababu mtu ambaye anatumia muda mwingi kuwa karibu na mpenzi wako ni mtu ambaye anaweza akakusababishia ukaachwa, ama anaweza akachukua nafasi yako ambayo ilitakiwa ukae wewe. Kulingana na wewe kukosa muda, umepoteza hii bahati. Jambo jingine ambalo linasababisha mapenzi yaonekane kuwa ni magumu ni mawasiliano hafifu. Katika daraja kubwa ambalo linaunganisha watu ni mawasiliano, iwe mapenzi, iwe kazi, iwe kitu chochote ama iwe matatizo. Mawasiliano ndio huwa yanawaweka watu pamoja. Sasa utakuta wapenzi alafu mna mahusiano hafifu, kutakuwa hakuna maana ya kuwa wapenzi na hakuna kitu ambacho kitatokea kuwafanya nyinyi muwe wapenzi, kwa sababu mawasiliano ndo daraja la kujua mwenzako anahitaji nini, mwenzako yuko wapi kwa sasa hivi, mwenzako kwa wakati huu ana hali gani. Ila kuna baadhi ya watu wanajipa kipaumbele cha kusema kwamba niko kwenye relationship na someone, lakini mawasiliano ni hafifu. Na ukiwa uko kwenye mapenzi, hata kama mnaonana, yani kuna watu waga mnajaza ujinga, hata mtu unalala naye unamka naye unasema haina haja ya mawasiliano kwa sababu niko naye ndani. Sasa hata kama mko ndani lakini hamuwasiliani vizuri, mawasiliano ya ndani ni hafifu, basi jua mapenzi yenu hayawezi kufika mbali. Mnaamka asubuhi, kila mtu anakuwa yuko busy na mambo yake. Mnalala, kila mtu anawaza matatizo yake ya kazini. Mnaamka, kila mtu anajifanya yuko busy na kampani zake ama na biashara zake. Hakuwezi kuwa kitu cha mapenzi ambacho kitawasababisha nyinyi muendelee kuwa pamoja ama kufurahi. Kwa hivyo, katika swala lingine ambalo linachangia kwa 99% ni mawasiliano hafifu, na baadhi ya mahusiano ya watu wengi sana yamevunjika, mahusiano mengine yamekufa kabisa, mahusiano mengine yamekuwa yana hali mbaya kwa sababu watu wameumia vibaya vibaya. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kuwa na mawasiliano hafifu. Wewe haiwezekani mwanamke uko kwenye mahusiano na mtu, unaamka asubuhi haumtafuti mwenzio kujua anaendeleaje, unashinda mchana hautaki kujua hali ya mwanaume wako ameshindaje. Mwanaume unakuwa ni mtu ambaye unaamka asubuhi alafu unasema uko kwenye mapenzi na mtu, hata ile good morning my baby asubuhi inakushindwa. Hakuna umuhimu wa wewe kuendelea na mahusiano na huyo mtu. Yaani kitu ambacho nakushauri ni kuacha hayo mahusiano kwa sababu sio ya kwako, ama hayo mahusiano tayari unayapa ugumu kumsababisha mtu ambaye uko naye kwenye mahusiano aone kwamba yeye hafai kuwepo kwenye mahusiano, hana faida yoyote ya kuwa kwenye mahusiano. Kwa hivyo kitu kizuri ambacho kinawafanya watu wengi waone mahusiano ni kitu cha faraja. Mahusiano ni daraja la kufika kwenye level fulani ya maisha. Mahusiano ndio chanzo kikubwa cha kuwa na furaha, ni kwa sababu ya kuwa na mawasiliano mazuri. Mawasiliano mazuri na mpenzi wako yanasaidia hata kuongeza vitamini na madini katika mwili wako, kwa sababu ili mtu aweze kuwa na furaha ni lazima awe karibu na mpenzi wake. Sasa mnaweza msionane, lakini mawasiliano yakafanya muonane, kwa sababu hauwezi ukaonana na mtu bila kuwasiliana naye. Na hiki ndio kitu ambacho wapenzi wengi kinawakosi. Huwezi ukaenda nyumbani kwa mpenzi wako bila kuwasiliana naye. Tengeneza mawasiliano mazuri ili muweze kufurahia ama kupata nafasi nzuri ya kusherehekea mapenzi yenu, kusherehekea ndoa yenu, ama kuwa pamoja katika swala la familia yenu. Kwa hivyo Jitafakari, kitu gani ambacho kinasababisha ugumu utokee kwenye mapenzi yako, ama kitu gani ambacho unakifanya mpenzi wako anakiona kigumu sana kwako, ili basi uweze kumsaidia awe ni mtu ambaye anaenjoy swala zima la mapenzi na mahusiano.